Huu ni ujinga sasa, akasepa akamwacha mwenyewe. Dora aliporudi kutoka chumbani alimuita sana mchizi. Mchizi ashasepa kitambo yani, ikabidi arudi tu ndani. Alimpigia sana simu lakini haikupokelewa. Akasema atailipa hii, hajui yeye ndo akasababisha haya yote yani. Leo Dora akaja kumwambia Ramsi kuwa ile hoteli ambayo walitaka kuibuku hapo awali imepata nafasi, kwa hiyo wanaweza kubuku kama vipi. Ramsi akasema kesho kazini. Kazi gani? Hii ni honeymoon, nimeifuta hiyo ratiba. Umesahau ulichonifanyia jana eh? Ukaniacha kanisani. Leo nafungua huo mdomo wako mkubwa unasema eti umeifuta ratiba honeymoon. Mchizi akawa anacheka. Naongea mimi unacheka? Utauona uchizi wangu kesho. Bora uandae kabisa nguo zako tuende tu. Kweli bana, asubuhi tu Dora akazing'ang'ania funguo za gari. Hatoki mtu hapa. Akajaribu kumpokonya kwa nguvu pale na nini, lakini wapi. Njoo nipige sasa. Huna taibu, unaahirisha honeymoon yako mwenyewe. Kisha Dora akasepa chumbani. Ramsi ikabidi amuite mamake aje nyumbani. Kweli bana, mida fulani hivi mamake akatia timu hapa ndani. Ramsi akamwomba sana mamake aongee na Dora, maana anataka mfanye awe mtu ambaye yeye hataki kuwa. Nini kimetokea kwani? Ikabidi amuelezee mama kilichotokea. Wakati anaeleza akaja Dora bana. Ramsi akaendelea kuelezea pale. Yaani uvunje honeymoon yangu hivyo tu. Unahitaji amani kwenye hii nyumba? Bado nipo hapa. Ni mapema sana kwenda kugombana. Wakaendelea kurushiana maneno mbele ya bi mkubwa pale. Mama, unapaswa umfundishe huyu msichana namna ya kuishi na mwanaume kama ambavyo wewe ulikuwa unaishi na baba yangu. Baba yako alikuwa ananijali mara tatu zaidi. Dora, huyu ni mme wako, anahitaji heshima. Najua unamsapoti mwanao, siwezi kushinda. Hilo ndo tatizo. Unahitaji kushinda kila mara, hauwezi kushinda muda wote. Ndoa ni asilimia 50 kwa 50, na wewe ni kama vijana wengine tu ambao hawataki kuwa waume lakini wanataka mke. Vijana ambao hawataki kuwa viongozi wanataka wafuasi. Kuwa mme bora kama unahitaji mke bora wewe. Mama akawa amesepa. Maneno ya mama kila mtu akamgusa. Dora akaomba msamaha na Ramsi pia akajua makosa yake. Maisha yakaendelea hapa mtu wangu. Basi bana, honeymoon waliokuwa wanahitaji leo akaenda. Penzi ni kama limezaliwa upya mtu wangu. Kuna muda ukienda kuwashauri watu mapenzi yao, sio lazima uwaambie wapatane pale pale. Wape maneno ya busara tu, alafu wewe waache ondoka zako. Mchizi leo akaja kumpa taarifa mke wake kuhusu rafiki yake Mary. Akasema mpenzi wake amempiga tena na amemwomba kama vipi aje aishi hapa ndani kwa muda. Unaniomba au unanipa taarifa? Nilikuwa nataka nikutaarifu. Basi Dora anaelewa, akagoma bana. Haji mwanamke mwingine hapa ndani. Leo Mary akahamia. Dora akasema mme wangu hajakwambia hauwezi kuishi hapa kwa sababu tumeoana juzi tu. Tunahitaji faragha. Hauwezi kuishi na sisi hapa. Alitakiwa kupigia kwambie. Mary hakuwa na namna tena. Baada ya maandalizi ya chumba, Ramsi akaja kumchukua mgeni wake hapa ampeleke sehemu ambayo atakuwa anakaa. Aende wapi? Mwambie hawezi kuishi hapa. Hawezi kuongea, eh? Mwambie Mary twende ndani. Dora anakubali sasa. Hataki kabisa Mary aishi hapa ndani. Usijali, nitatafuta sehemu ya kwenda. Mpe mabegi yake aondoke. Ramsi hakuwa na namna tena. Mke ashagoma, hawezi kulazimisha. Alimind huyo. Unajiona ulivyo mjinga? Ulipaswa kunishirikisha kwanza. Sisi ni wanandoa. Hii ni nyumba yangu, ni nyumba yetu. Mama yako alitupa hii nyumba. Wanaume wenye akili wanaongea na wake zao kwanza. Najuta kukuoa wewe. Na mimi najuta. Natamani ningekuwa single tu. Kuwa single. Chukua kila kitu chako ondoka ndani kwangu. Na wewe chukua vitu vyako uondoke humu. Mabishano akawa mengi mno pale mtu wangu. Tutaona mwanaume atakayekuoa wewe. Na wewe tutaona mwanamke ambaye atafurahia ujinga wako wa kuleta malaya zako ndani. Dora uzalendo kamshinda bana. Akabeba mabegi yake akarudi kwa bi mkubwa. Anadai amechoshwa kabisa na ile ndoa. Nisije kuua mtu mimi eti kwa sababu ya ndoa tu. Sijawahi kusikia mtu amekufa kwa sababu hajaolewa. Bora nibaki hapa. Mama haelewi kinachoendelea unaambiwa. Basi bana, mama akawaita wote wawili hapa kwa pamoja ili ajue nini ambacho kinaendelea. Ramsi akasema anataka taraka. Na mimi nataka taraka. Mama akashangaa, hawa si wameoana juzi tu, leo wanataka taraka tena? Najuta kumuoa huyu mwanamke. Ni kichaa. Hapana, we ni taira. Inatosha. Nini shida? Ni mwanao. Muda wote anapiga makelele hata muda wa kulala kama mwanamke yani. Wewe una tabia nzuri sana. Sijui ulizaaje huyu mtoto. Wewe ni mjinga. Mabishano akawa mengi sana pale. Kila mmoja anataka taraka unaambiwa. Mama akasema taraka sio suluhisho kama tatizo halijapatiwa ufumbuzi. Hakuna anayeelewa hapa. Kila mtu anataka taraka tu naambiwa. Ramsi anampenda sana Dora kama ambavyo Dora anampenda pia Ramsi, lakini ujeuri tu unawafanya washindwe kuelewana. Haya ni matatizo ya kuoana watu ambao mna umri sawa mtu wangu. Ramsi akampigia simu mama yake kumwomba msamaha kwa kila ambacho kilitokea jana. Akasema anahitaji muda kwa sasa, kisha akamuulizia Dora na nini, akaambiwa hayupo sawa, maana hata mama hajamuona tangu asubuhi. Leo Dora na mtoko bana akakutana na Ramsi hapa. Unaenda wapi umependeza hivi? Kwani shida yako nini? Wewe umeolewa, huwezi kuondoka hivi. Siwezi kukubali. Kama nani? Mimi kama mme wako. Uliipoteza hiyo haki muda mrefu sana. Dora akawa amesepa. Hii ndiyo ile kuachana huku mnapendana. Mama akamkuta mchizi anamwangalia Dora hapa na nini, kila akiongeleshwa jicho lipo kwa Dora tu anaitikia mm, mm, mm. Anataka Kujua anaenda wapi. Dora amekuja kupiga upepo wa bahari hapa. Akaja huyu mchizi hapa anamsifia kinoma. Kumbe Ramsi alikuwa anamfukuzia kwa nyuma bana. Akamwona anapiga story na mchizi hapa, akaona usinitanie wewe. Akawafuata pale pale. Naitwa Brian. Ramsi, huyu ni mpenzi wangu. Bebi gani sasa? Acha haya mambo. Kwani nakujua wewe? Nani ambaye humjui? Ana utani sana huyu. Simjui bana, kweli tena. Brian akasema hakujua kama amekuja na mtu. Sijaja na mtu hapa. Usijali, hajaja na mtu yeyote. Amekuja na mimi mume wake. Ameolewa huyu. Angalia, sina pete. Sina, siwezi kukudanganya, sijaolewa mimi. Baada ya yale mabishano, Brian ikabidi asepe tu. Mabishano akaendelea pale beach. Kwa nini ulikuwa naye hapa? Ameniona mwanamke mrembo akanifuata. Wewe shida yako nini? Kwa hiyo umevutiwa na kifua chake, si ndio? Kwanza umenipataje hapa? Nimekutrack kwenye simu yako. Wewe kweli mjinga. Wenzako wanazitumia iPhone kwa mambo ya maana, ona wewe unavyoitumia sasa. Na yeye akabadilishiwa mada hapa. Dora akamwambia pengine na yeye amekuja kuonana na mwanamke mwingine hapa. Mchizi zile stress ikamfanya aanze kunywa pombo na mbiwa. Alilewa sana pale beach yani. Muda huo Dora alikuwa anamwangalia tu kwa pembeni, anamwonea huruma sana mchizi na mbiwa. Hawa wanapendana sana, lakini ni jeuri tu. Mchizi akaja kushtuka yuko nyumbani, hajui amefikaje hapa. Mama akasema aliletwa na mke wake hapa. Mama akasema Dora sio msichana mbaya, hata Ramsi ana upendo sana. Leo mchizi anaongea na mtu kwenye simu, ana furaha kinoma. Dora alipoona tu akapatwa na wivu mkubwa na mbiwa, akatamani aombe msamaha yaishe ili waendelee maisha yao na mwana, lakini ataanzaje sasa? Akaja na kitambaa akawa anafutafuta meza huku mzigo umeweka usoni kwa mchizi, lengo ni kumtega tu yani. Unafanya nini sasa hiki? Nini? Kwa hiyo hujui unachokifanya? Sijui mimi. Unasafisha huku umeuweka mzigo wako usoni kwangu. Huu si wangu, kwani wako? Kama ni wako, kwa nini uweke usoni mwangu? Nasafisha nyumba yangu. Unaongea nini wewe? Unanitega na hizo nyama, si ndio? Ona tena, unaweka kwenye uso wangu. He! Mchizi akawa amesepa pale. Toa nyama zako hapa. Dora ikabidi azikague kwanza nyama pale na nini. Kwa nini hazijamvutia mchizi? Leo Dora amerudi nyumbani kwake na mchizi haelewi kwa nini Dora amekuja. Akasema amekuja kuchukua vitu vyake. Mwana akamkazia kuingia ndani. Dora akahisi pengine kuna mwanamke mwingine humu ndani. Akasema nikikukamata nitakumaliza, njoo nje. Alipofika chumbani alitafuta sana yani. Anataka kumjua huyo mwanamke ambaye yupo humu ndani. Umemaliza? Chukua vitu ambavyo umefuata uondoke hapa. Siondoki humu ndani. Hii ni nyumba yangu pia. Lakini tutapeana taraka hivi karibuni. Hayo hayanihusu. Labda tuuze hii nyumba tugawane pesa. Dora amegoma kabisa kuondoka. Mchizi akamshika kwa nguvu na mbio akamtoa nje, akamleta hadi sebuleni mkuku mkuku akamtupa kule. Dora kaumia mkono bana. Roho ya huruma ikamjia mchizi, lakini kapandisha mashetani ya Dora. Hataki tena kushikwa, akawa amesepa. Kwa nini ulimsukuma? Sikudhamiria. Mama akashindwa kabisa kuelewa mwanaye anataka nini, kwa sababu kuhusu taraka bado hayupo tayari kutoa, hajui nini anataka isee. Mama akamwambia anapaswa alipambanie penzi lake kwa sasa. Mama akamshauri sana pia Dora, akamwambia aliingia kwenye ndoa bila kuchunguzana na upendo wa kweli unaweza kuendelea wakiondoa tu chuki binafsi. Dora akawa anakagua Instagram ya Ramsi na nini, akikuta mwanamke akakomment tu, anamjibu huyu ni mume wa mtu. Message zinamfikia pia Ramsi, basi nitabasamu tu mtu wangu. Leo Dora akapokea simu ya mtu wa delivery, akamwambia amemletea mzigo wake umetoka kwa mume wake aisee. Ikabidi aende kupokea. Mchizi amemletea zawadi na meme ya kumtakia afya njema. Hii ikamvutia zaidi Dora. Siku zote wanasema ukimpelekea zawadi umpendaye ataithamini sana hiyo zawadi, hata kama mlikuwa mmegombana, basi ugomvi unaweza kaishia pale pale. Ramsi leo akamtumia message Dora, basi huku bibie furaha zikawa nyingi yani. Mama akajua tu kuwa hapa yatakuwa ameisha. Dora, najua nakupenda na wewe unampenda. Ndoa ni ngumu sana. Yeyote anayekuambia ni rahisi anakudanganya. Najua nyie mtayamaliza. Rudi kwa mme wako. Acheni kucheza hii michezo ya kitoto kabla mmoja wenu hajafanya makosa. Hali hii ni hatari sana. Upo hapa, yeye yuko kule. Chochote kinaweza kutokea. Rudi kwako, rudi kwa mme wako. Maneno akawa amemwingia Dora. Mishale fulani hivi ya usiku, wakati Ramsi anatoka kazini, akamkuta Dora sebleni. Akamshukuru sana kwa zawadi ambazo alimtumia mchizi, kisha akamwambia amemmisi sana. Misamaha mingi sana ikaombwa pale mtu wangu, na ugomvi wote ukawa umeisha. Na huo ndio ukawa mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa My Sunrise. Hebu tuambie ni mbinu gani ambayo huwa unaitumia kumwomba msamaha pindi ambapo mpenzi wako unamkosea? Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Hadi wakati mwingine,